Gloria Milimu, KTN.
Mahakama Kuu imetoa agizo la muda kumzuia Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja dhidi ya kuweka vizuizi au kufunga barabara za kuingia na kutoka jijini Nairobi wakati wa maandamano ya umma. Kwenye agizo hilo, Jaji Lawrence Mugambi amesema kuwekwa kwa vizuizi hivyo kuna wanyima Wakenya haki ya kuandamana, uhuru wa kusafiri, kukusanyika kwa amani na kutumia maeneo ya umma. Ila sasa anavyoarifu mwanahabari wetu Vera Moraa, Rais William Ruto amekosoa uamuzi wa mahakama na kutetea polisi kwa hatua hiyo.
Maandamano ya Saba Saba sawa na yale ya Juni tarehe 25 kuadhimisha mwaka mmoja tangu yale ya Juni mwaka jana ambapo vijana wa Gen Z walivamia bunge. Maafisa wa polisi waliweka ua wa nyaya zenye makali ya wembe kulizingira bunge. Barabara za kuingia na kutoka jijini Nairobi vilevile zilikuwa na vizuizi, na maafisa wa polisi wakizuia magari na abiria wote kuingia jijini. Ila sasa mahakama imeweka breki ya muda ya vizuizi hivi hadi kesi iliyowasilishwa na shirika la Katiba Institute isikilizwe na kuamuliwa. Jaji Lawrence Mugambi alitoa agizo hilo akisema vizuizi hivyo havipaswi kuwekwa bila ilani kutolewa kwa muda ufaao. Isitoshe, alieleza kuwa hatua hiyo ilikuwa ikikiuka haki za Wakenya kama vile kutembea, kujumuika kwa amani na kuyafikia na kutumia maeneo ya umma. Wakati huo huo, Rais William Ruto amekosoa agizo la mahakama akitetea idara ya usalama nchini akisema nia yake ni kulinda umma na kuweka usalama.
Ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock.
Hatua hizo ziliripotiwa kuvuruga maisha ya kila siku kwa kiwango kikubwa. Katika uamuzi wake wa kina, Jaji Mugambi alibainisha kuwa wakati wa maandamano ya Saba Saba siku ya Jumatatu, magari ya wagonjwa yalizuiwa kufika hospitalini. Mahakama ziliahirisha kesi kwa kukosa wafanyikazi au mashahidi, na Wakenya wa kawaida wakashindwa kufika maeneo yao ya kazi. Awali serikali ilipuuzilia mbali uamuzi wa mahakama wa kutumia maafisa wa polisi wasio na sare rasmi kwenye maandamano na wale walioficha nyuso zao, jambo ambalo limeendelea kushuhudiwa. Kesi hiyo ya kuondolewa kwa vizuizi barabarani itatajwa tena tarehe 2 Oktoba mwaka 2025 kwa maelezo zaidi. Vera Moraa, KTN.
Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, tuingie katika pumziko fupi. Tutarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, ikiwemo taarifa kuhusu ibada ya wafu ya mchuuzi Boniface Kariuki. Na kusihi usiende mbali.
The worst of the worst